Naam, labda utu na mikakati yenu ya ukusanyaji mapato ya ndani kwa ujumla na mikakati.
Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, hasa kwa kuijali halmashauri ya Bagamoyo. Mnachokifanya hiki pia ni kuijali, maanake mnataka kufikisha taarifa kwa umma. Kimsingi kama baraza la madiwani niwathibitishie kikao kimeisha salama. Tumetumia muda mfupi sana kujadili taarifa, na kwa sababu tulijikita zaidi kwenye kamati zetu. Kimsingi kwenye masuala ya makusanyo tumejipanga vizuri mno, na ninyi ni mashahidi. Kama mtaitumia njia ya Bagamoyo leo, kila pale mtoni utakuta namna gani tunakusanya mapato. Lakini kule Kilomo, stendi, bichi na mahali kwingine kote kwenye vyanzo vyetu vikuu tumejipanga vizuri. Na tumeanza kwenye miradi kama pilot, na wiki ijayo tutaanza kwenye mambo ya property tax, kodi za majengo, kwa sababu Bagamoyo tunafanya vizuri. Lakini kwa taarifa yenu tu, kwenye kila chanzo sasa hivi tumepata mara 10 ya yale mapato ya kawaida. Mfano stendi ambayo tulikuwa tunapata labda kati ya 80,000 mpaka 120,000, kwa sasa tunaongeza milioni kwa sasa. Lakini ukienda kwenye mchanga au kwenye mali asili ambayo tulikuwa tunapata labda 300,000 kwa mwezi, lakini leo ninawathibitisha 300,000 ni mapato ya siku moja. Kwa hiyo vyanzo hivi vinaendelea kufanya vizuri, halikadhalika mchanga unaendelea kufanya vizuri. Na kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya, jana nilitangaza kwamba kurudisha 20% kwenye kata zetu. Moja zikaendeleze nguvu zile, lakini pia kuwatia moyo watendaji wetu kuendelea kukusanya, wakijua chache nazo zinawarudia kwa ajili ya miradi ya kwenye makata. Nilisema kwenye masuala ya elimu yale kuna changamoto zake, ulinzi kwenye mashule, gharama za umeme na maji, walau zitaenda kusaidia kule chini kufanya kwamba ile miradi ya kwenye kata nayo iwa boost. Lakini nina imani kubwa kama mwenyekiti, bajeti ya Bagamoyo itabasti. Na ni lazima lile lengo la bilioni 2 na milioni 800 tutakusanya ndani ya mwaka huu wa fedha ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa vizuri. Na miradi kama nyumba zetu za watumishi, mmesikia tumeongeza pango lile, na watumishi wote tumewapa mikataba, wamesha saini mikataba, wametulipa, mambo yanakwenda vizuri kwa ujumla wake. Na kwenye swala lingine nilizungumza jana, swala la kuondolea adha wananchi wa Bagamoyo. Tayari mradi mkubwa wa DAWASA wa maji upo Bagamoyo, na wataalamu nimeshawaagiza jana kuhakikisha kwamba ndani ya muda mfupi ujao, hasa kikao kijacho, watuletee taarifa ili tuweze kuidhinisha wenzetu wale wa DAWASA wajenge tenki kubwa lenye ujazo wa lita milioni 3,600,000 kama walivyotuahidi. Lakini pia nimepata taarifa tena za wenzetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba wanaitoa barabara ya two way kutoka kule Tegeta iliko mpaka Makofia. Pata hizo salamu kama mwenyekiti jana sijaziingiza kwenye baraza, nasubiri zije kwa maandishi. Lakini pia watatusaidia kutengeneza barabara ya Kilomo kuelekea kule Zinga. Kuna barabara fulani pale TANROADS wanatusaidia kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo hakika kwamba masuala ya Bagamoyo yataendelea kukaa vizuri. Nasi madiwani kama nilivyoagiza tutapitia viwanja vya wazi kuona stendi tunajenga wapi, kitu gani fulani kinakaa wapi, kuhakikisha kwamba Bagamoyo inayokusudiwa na wananchi wa Bagamoyo inaonekana kwenye macho yao.
Labda mheshimiwa.
Ndio tumemjali zaidi. Na sisi tunakusanya zile kodi zetu ambazo tu ni za kisheria. Na pia tumetia amri ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba mjasiriamali yule anayebeba kitu kwenye kapo, kwenye sinia, tusimguse kabisa. Tunapozungumza masokoni tunachukua ushuru kwenye vizimba. Tunapozungumza pale soko letu la Tandika, hata leo umesikia tunachukua ushuru kwenye vile vibanda vilivyojengwa. Si kwa huyu mama lishe huyu anayetoa sufuria lake jioni hivi mchana tukatafuta ushuru kwake, hapana. Sio kwa kijana wetu mkaanga chips, kama ana frame tutachukua humo ndani yake. Lakini huyu ambaye mjasiriamali mdogo mdogo unaendelea kumwenzi. Na pia tuna mpango wa kuwakusanya kama hivyo unavyojua, kuna soko lile la nafaka pale juu majengo, tunataka tuwaweke watu wa nafaka. Tuna soko la Tandika tutaweka watu wa matunda, watu wa kuku na vitu vinginevyo kama hivyo, ili kuendelea kuwajengea mazingira ambayo yatakuwa bora kwao kwa kujikusanyia kipato chao. Nasi halmashauri tutaona modality nzuri pia ya kupata ushuru hasa kwenye vizimba, si kwa huyu anayetembeza tembeza na kupanga meza yake barabarani. Nashukuru kwa halmashauri ya wilaya Bagamoyo, sisi na machinga hatuna mvutano. Sisi iliwahi kutokea mvutano kidogo na watu wa stendi kwa maana juu ya ule ushuru wetu, na wenzetu walidabo. Kuna ushuru ambao wao stendi wana vyama vyao, walikuwa wakilipa 4,500, na sisi stendi tulikuwa tunachukua 500. Tulipokuja kuwataka tulipe 1,500, wakaona tunaongeza kwenye ile 5,000 mzigo. Tukamwambia no, vyama vyenu ndio vipunguze. Na kwa sababu sheria iliyopitishwa na wenyewe waliiona, sasa hatukuwa na namna nyingine. Pia tulitaka kupata mvutano kidogo kwa watu wa michanga kama kupingisha kuto kuattend sheria. Lakini niwashukuru wameikubali sheria na wanaitii sheria, mambo Bagamoyo yanakwenda. Na nimshukuru sana mkuu wangu wa wilaya hapa, amejitahidi sana kutusimamia kwenye masuala mazima ya mapato haya. Na niwahakikishie mapato ambayo ninaendelea kuyataja hapa ni yale kisheria kabisa, si yale ya mkwaruzano sisi na machinga, sisi na mtu mwingine. Hapana, ukisafirisha hiki mkaa unatakiwa ulipe ushuru, utalipa. Ukisafirisha samaki unatakiwa ulipie ushuru pale bichi, utalipa. Stendi unatakiwa ulipe, utalipa. Michanga, majengo, vitu kama hivyo, mahoteli, matangazo na vitu vingine. Hatutoingia kwenye hizi kodi ambazo we mtu kapanga kuni zake au vifurushi vyake vya mkaa anauza pale, unaenda kumwambia kulipa ushuru. Huu mkaa tukishachukua ushuru kwenye kizuia, hatuna sababu ya mtu wa mtaani tena Kama una store, hiyo ni issue nyingine, unatakiwa uwe na leseni za biashara na vitu hivi. Kwa ule utaratibu wa kiserikali ni lazima utii.